Basi sawa, nitamtafuta Nurdin Kishki kwa sababu nilikuwa zamani nasoma madrasa kwake. Kwa hiyo nikiongea tu bwana mwalimu, shekhe, naomba ukaniwezeshe binti kule kijijini kwetu, nadhani atakubali.
Alafu kitu kingine, mi sitaki hata mahali nyingi. Mahali yangu tu nataka tasbihi.
Unataka tasbihi?
Mm.
Ah, hizo hata kutaka 10 na kugea hizo. Kama mali tasbihi tu umenirahisishia hapo. Nakuoa Maya, nakupenda.
Nakupenda pia.
I love you so much. Kwa heshima na taazima, rafiki yangu, nimeamua kukuita pale tu palipotokea jambo kwa yule mwanamke ambaye tulipimana ubavu kipindi kile, kama unakumbuka.
Eh, nilikushinda.
Nilikushinda mimi ndo nimeondoka naye na kukuthibitishia kama nimeshinda. Nimepiga chini kavimba juu. Umeelewa sijui? Ninachokimaanisha kwamba yule binti ana ujauzito wangu.
Hai hai. Ya ndugu yangu mara hii.
Unajua mimi ni midfield ndemla. Ukiniachia pale kati katika mipira yangu ya kuzungusha, huwaga sikopeshi, lazima nikupige bao. Lazima nikufunge kwa sababu mimi napiga midochi. Sipigigi mimi, sio nimevaa njumu, nimevaa laba aka ya nini soksi. Napigaga mimi bila kuvaa viatu wala soksi, kwa maana ya kwamba nikikaa hapa karibu na goli napiga mindole. Bwa! Mindole ndio imesababisha binti yule kuwa na ujauzito.
Ndio. Wewe unapenda sana masuala ya chandimu, kuna mvea ndimu si amvae viatu.
Ehe.
Hapo nimekubali hapo. Hapo kwenye unaenda ndio maana uonekani. Sema wewe ndugu yangu wiki mbili tatu uonekani toka ulivyonishinda kule.
Sasa hivi kazi yangu kwenda gengeni kuchukua maembe mabichi au kwenda kule bondeni Mpela nikaangalie vikogwa, viembe vile vidogo vidogo vile ambavyo havijatengeneza makokwa bado ndani yake. Namletea shemeji yako. Anakula embe ninavyokuambia hapo ndani sio poa. Ukienda utakuta maganda hivi kwenye shimo langu la takataka.
Wewe usione kama vile unaongea upumbavu wako, mimi nafurahia. Yule Cheusi vipi sasa? Cheusi.
Cheusi gani?
Yule nani yule Cheusi yule mwenjini gumgumu hivi.
Cheusi Mangala?
Eh.
Yule anamuita sijui nani? Zena.
Eh.
Wewe ushasikiaga mtu anaitwa Zena? Eh? Zena ni jina gani? Hebu angalia mtu anaitwa Maya. Maya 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 mbo. Oh Maya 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 Maya.
Bwana achikelele bwana.
Wanaimba. Eh?
Ah, yaani mtu unazungumza mama Maya Maya achikelele bwana. Unanipa yule unipi Cheusi yule?
Wewe chizi nini? Nitakupaje demu wangu? Mimi nataka wote wawe wangu wote wawili, bi mdogo na bi mkubwa. Lakini sasa huyu hapa mweupe huyu nataka awe bi mkubwa. Naoa. Niko hapa kwa ajili tu ya kutaka wewe uwe mshenga wangu. Unataka ufanye ushenga kwa yule pale Maya ili niweze kumuoa wewe mke wangu halali.
Hiyo posa unapeleka wapi? Tumemuokota tu barabarani pale, mwenyewe unakumbuka tumuokota barabarani pale, kasema sio katokea wapi? Haya, hiyo posa unapeleka wapi?
Kasema babake kafa, mamake kafa, dada ana, kaka ana, ndugu ana, ndugu zake mashehe. Kwa sababu yeye ni Muislamu. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba mkienda kwa shehe tu ukajaribu kuongea na Shehe Nurdin Kishki, mimi utanioa. Nikamwambia sawa, haina shida. Na mimi Nurdin Kishki mwanangu. Mwana nikampigia simu, shehe, nataka uniozesha. Akaniambia swala halina shida kama wazazi ana, mimi shehe nipo nitaozesha. Kwa hiyo hapa nataka uwe kama mshenga upeleke barua kwa shehe ambaye Nurdin Kishki. Atacheza kama baba yake kwa sababu wote si weupe wale.
Ah, nimekusikia vizuri lakini kwenye swala la kuwa mshenga hili ukiona mdomo unafanya hivi, ujue ombi lako limekataliwa. Hapo siwezi kuwa mshenga.
Ah.
Eh, wewe unapenda kitonga? Mtu amefiwa na wazazi wake, sio kafanyaje, sio kakakwambia juu juu tu, lakini wewe umechukulia kiundani. Endelea kupenda kitonga.
Sasa kitu ambacho ukijui. Pia huyo mwanamke kanaambia hivi, yeye hataki mahali, mahali yake ni tasbihi ili ya kuhesabu bismillah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, zinakuwa ziko 100 sijui muda mwingine. Zile tasbihi zile watu wakienda kuswali wanakuwa wanashikaga hivi. Eh, ndo zile kaniambia ukitafuta tasbihi moja tu basi. Na tasbihi nimefanya uchunguzi na 2500. Kwa hiyo mshenga, kazi kwako.
Nikwambie tu kwamba vitu vya vitonga vina madhara.
Lakini pia na mimi nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzia kitonga kuna madhara, unatakiwa kuelewa pia. Kuna magari yanakwenda Iringa, lazima apitie Kitonga. Je, kama kuna madhara watu wa Iringa wanaishiji? Wanakujaje Dar es Salaam? Wanarudi vipi Iringa? Acha upuuzi wewe mshenga.
Sawa sawa, na naenda kukuchoma.
Kachome. Eh? Unafikiri utaniharibia kitu gani? Mtoto mweupe anavyokuambia mtoto ananukia jamani. Ya, huyu Maya ananukia perfume fulani hivi amazing sana. Lakini ule Zena. Kama angekuwa mwanaume nikisema kibeberu. Sasa kwa mwanamke si nimuite kivipi? Anakuwa pabaya. Nilikuwa namvumilia tu. Sasa ile mpata mtu anukia perfume, aka najifyededa.
Kwetu wema sumtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, ukuuchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa.
Gege, nimekuja hapa kuja kukupa honyo. Cha kwanza, uache kufuatilia maisha ya watu. Cha pili, kile kitendo ulichokiona pale ibaki kuwa siri yako, nisije kusikia kwa mtu mwingine yoyote. Tena ujaribu kufumba huo mdomo wako. Nikija kusikia nitakachokufanya hautosahau.
Mimi siku hizi chochote kibaya shemeji.
Vizuri.
Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada.
Kwa hiyo unielewi, unisikii, uelewi ninachokiongea? Umeamua kunyamaza kimya na kuuliza tena, unanipenda unipendi?
Mimi sikupendi. Kwani unanilazimisha kukupenda? Sikupendi na sijategemea kuwa na mtu kama wewe. Sikupendi na sikuhitaji. Nadhani nimemaliza.
Sikia, sio kama nakulazimisha ama sio kama nakupenda sana mpaka nakaa natumia akili nyingi hivi. Sawa, ni wewe tu ndio unanipa hizo changamoto. Nakaa naumiza akili yangu, unanila ubongo, kuto kupiga kelele na wewe. Sikia, nakuuliza kwa mara nyingine, unanipenda unipendi?
Mimi sikupendi.
Kaa silencer, kaa kwa kutulia. Nimekwambia kwa utaratibu, umekataa. Kwa hiyo unataka nitumie nguvu. Unajua nyinyi binadamu mpo kama wanyama, unapenda upigwe kamba, nyuma upigwe bakola. Sasa nakupa angalizo, nitakupoteza katika upeo wa macho yangu, utoniona tena ama utoona tena kama unavyoona sasa hivi. Sikia, utakuja mwenyewe kwa akili zako timamu, kwa macho yako mawili, kwa miguu yako, hata saa 8 za usiku. Sijawahi kukataliwa.
Wewe usinitishe. Wewe usikataliwe nani? Ndio nishakukataa.
Ujue kisha wana unachukulia poa sana. Anachukulia easy kinoma. Ana kumtesa mwanetu wewe. Unaona kabisa mwanetu upo kwenye hali ile pale ile, afu unamuonyesha vyombo, unampiga bakola, afu unachukulia poa kinoma. Una roho ngumu kinoma ni wewe, yani wewe mdada. Kwanza leo mimi sio shemeji yako, afu nikalie kushoto, yani pita kule. Ukiona nipita kule. Bila hivyo na ukata mapanga ukinisogelea.
Sasa mbona shemeji unachoongea mimi sikielewi?
Uelewe au sio? Lakini washikaji wote wanaelewa kama wewe unamfanya mwanetu mzuzu yani. Yaani mzukule. Yaani kama mzukule fulani, yani unamfanya leo unampelekesha pelekesha sana yani. Unajua achukulia poa sana wewe kisha wali, kila nikikuangaliaga le sikumalizi kinoma yani. Sema ukiingia kwenye anga zangu na kuumiza. Na kukatakata mashoka mapanga yani ile na magani yani.
Mama, wewe na mzee mwezio, mzee Chamtungi ama anayejiita mzee Msati, na kupeni onyo na waonya tena, msinione mtoto mdogo mkanidharau, au mkaniona jinsi ni kimo changu hiki mkanidharau. Nina mambo makubwa ambapo naweza nikafanya hichi kijiji kikajaa maji sasa hivi, ama kikawakajua mpaka kikaungua. Uwezo nao. Na kuheshimu, na naomba heshima yangu ifuate mkondo. Sitaki tena kusikia hizo habari.
Hizo habari gani na nani aliyokuambia? Unaweza ukanitajia huyo mtu?
Usitaki kuniambia kaniambia nani? Mimi nina mtandao mkubwa. Nakupa tena onyo la mwisho. Hii dunia utaiona chungu mpaka uko ahera unapokwenda utapoona pachungu. Sasa Nitamuondoa mmoja baada ya mwingine, nitawachoma mtawaka kama moto. Kaa silencer, kaa kwa kutulia, tawaka kama jiwe linavyowaka.
Nilipokea ile maiti usiku na nikaitoa kucha, nywele pamoja na kukwangua kwenye nyayo kama ulivyonielekeza. Lakini kilichonishangaza kuiona ile maiti bado ipo hai inaishi. Kwa macho yangu nilienda kuishuhudia, na baada ya kutokea hilo nikanatafuta nini msaada ama nini nifanye, na nilikuja kwako hapa mara kadhaa, lakini sikufanikiwa kukuta.
Ni kweli sikuwepo, na nilikuwa nimeenda kwa mzee Mkumba kumpelekea misukule 12 ndani na misukule hii mitatu ambayo imebaki. Na kitu kingine ambacho kijui Chendo, yule binti ni mzito tena sana. Isitoshe yule binti amekuja huku kwa kazi maalum, amekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Wazazi wa yule binti waliuliwa kiuchawi, na waliohusika kwenye zoezi hilo ni wazazi wake Chumvi Nyingi pamoja na kamati yake. Kwa hiyo inahitajika sasa kurudisha vile vitu vya yule binti, na ndio maana ulivyomuona alikwambia nipe mzigo wangu Chendo, ili tuwe na amani. Rudisha mzigo wa yule binti, yasije akatokea matatizo mengine. Tena hilo zoezi ulifanye kwa haraka, na mimi na vitu vangu naangalia ndani, nikijua hujafanya hivyo basi hata wewe utakaa ndani msukule.
Hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi.
Ehe, sasa weka lingine. Ai ai. Sasa hivi umeshaanza kuwa fundi.
Nishaanza kuwa fundi najua sasa hivi.
Ewa, sasa umekuja na ada. Yaani wewe unadharau sana. Leo wiki ya pili nakufundisha mpaka inafikia tu unaweza kuvuta na kuachia, lakini unaleta dharau. Yaani shilingi 2500 tu ya ada kuhusu swala kukufundisha minati umshindwe kunilipa. Ah, hii ada unaleta lini?
Kesho.
Kesho saa ngapi?
Kesho nikija nitakuletea ada yako.
Ah, sasa ikia. Mimi nakutania tu ada. Kazi gani? Mimi sitaki ada. Mweza tunamalizana kwenye ada yako hii tunamalizana.
Ah, umume.
Tukitoka hapo tunaenda nyumbani pale.
Eh, tunaenda.
Mkubali haraka haraka sasa umeungua ni. Maji watu wembamba mkawi. Ipotabo. Chongo.
Masai, kwa hiyo wewe ndo mbea sana eh? Yaani umetoka huko kitumbo mbele mbele, makalio nyuma nyuma, miguu barubaru kama mbea kiangazi, manake nini? Kwa hiyo wewe ni hodari sana kutoa siri za watu, si ndio? Nakuuliza wewe mwenye pua kako nzi la mkoma,
Nimetoa siri gani hizo? Mbona sikuelewi?
siri za nyumbani kwangu kuzisambaza zinakuhusu nini eh? Nakaa na wewe pale. Kwa hiyo ina maana siku ile ulivyomchukua mume wangu nilivyokusamea mwenyewe na mimi chizi eh? Si ndio? Sasa nikwambie, nitakuja nikufanyie kitu hautonisahau maishani mwako kote. Kwa hiyo yule ambaye halonikashifu kule ni hana akili, si ndio? Kaambiwa na nani na kama sio wewe? Na wewe siku ile ndo nilikuta na mume wangu akiwa anakuhadisia habari zangu. Na wewe umeamua bora uwe mtangazaji unatangaza tangaza hapa kijijini. Narudia tena, nitakufanyia kitu cha ajabu hautonisahau maishani mwako kote.
Tumsifu Yesu Kristo.
Jisifu nawe mwenyewe. Kristo yuko mbali, atakuchelewesha wewe. Wewe usikie, ukiamba maneno yanaendelea kunatokea huku, umepewa masikio makubwa lakini usikii.
Sikio kubwa kama ungo lakini hamna kitu. Umepoa macho uoni. Umepoa pua pumui. Eh? Unalinga na hilo dela. Sasa hivi linakukaa vizuri eh? Sasa hilo dela utakuja kulichukia hilo. Haitakuja kukaa mahala pake. Halo.
Yaani hapa sielewi chongo vipi na huyu binti, yani mkuaje?
Alafu koma. Mimi sio chongo. Mimi macho yote mawili naona. Na yanaona kwa utimilifu. Sawa? Sasa mimi wasongei mara mbili. Naongea mara moja tu. Inayofuata ni tendo. Kasa elensa. Kaeni kwa kutulia. Niwafanye fiap, niwalandue, niwachachue, mchachuke. Si mnapenda kucheka na adui? Basi tulieni, mmejaa tele. Chungule mtundu vizuri, mtaona njia.
Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu utamwagwa. Kijiji chetu.
Hai, mkuaje?
Mimi simjui.
Haya, shangazi yako huyo hapo. Maana baba yake huko nyumbani hayupo, anapuyanga tu. Wifi yangu nisikilize, nawe unabidi ujifunze kulea. Mtoto wa mwenzako ni wako. Kwa hiyo leo nimekuletea huyo mtoto wenu, ujifunze kulea. Na ukikutana na kaka yako huko, umwambie mwanae yupo hapa. Kama yeye anajua yuko kudanga, kuzurura, na mimi mwenyewe bado nalipa. Hata kama nimezaa, na mimi naenda huko kudanga.
Shangazi, mimi sitaki kurudi nyumbani, nateseka.
Huli uko kwenu.
Nakula.
Kumbe wale kwambia hapa mimi nimebandika bango nasaidia watoto yatima nani? Nasaidia watoto nani? Wewe nisikilize, mimi mwenyewe kwangu nimewabana. Si unanielewa? Si watoi. Nishakaangea chips sana barabarani mayai. Si unanielewa? Mimi na huyo baba yako hatuelewani. Na si yani ukiacha kuelewana simpendi. Nitakupenda wewe? Eh? Hapa kwangu mimi sipokei watoto. Baba yako chizi, mama yako mweu. Sasa na wewe sasa hapa kwangu kae utatoka.
Shangazi, mimi mwanao, nionee huruma.
Mtume, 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 mtume. Bado naning'ang'ania. Nimesema hivi, sisaidii watoto. Zubeda, nyanyuka. Twende, twende, twende. Nyanyuka, twende, twende kwa mama.
Mjui? Yaani mtu amkuja hapa anakuambia sio mama.
Alinitongoza nimkatalia. Sasa alipopita hapa akanikuta mimi na wewe, kwa nini mimi nimemkataa yeye?
Mungu wangu, mbona umejikanyaga? Yaani umemkata chongo. Umejikanyaga, naomba uende hivi. Yaani nakuambia muda huu pita njia ile pale, nenda alipotoka chongo kule. Fanya haraka.
Kwa hiyo unitaki kisa wewe?
Fanya haraka, nenda alipotoka chongo bwana. Wewe kama mkuu hujui, lile jicho moja nakwambia haoni lile ni mlenga mimi na manati. Kwa hiyo tuna uhasama mkubwa sana. Wewe unitongozwa unamkatalia chongo kweli? Oh. Hapa naweza kujihadhari. Mdogo mdogo, kwambia yani mdogo mdogo.
Ayai, nauliza chupi la nani limeanikwa juu chooni? Nauliza chupi la nani limeanikwa juu chooni? Wanangu chupi la nani wewe limeanikwa juu chooni? Wanangu chupi la nani hili limechanika kwa pembeni? Ah, chupi la nani limechanika we ulioni? Nauliza chupi la nani limenidondokea usoni mimi. Basi tena halo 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 halo, nagonga mlango nifungulie halo, eti na kama la mkeo niambie, nataka nijue, maana leo naona nuksi mie. Kama la mkeo niambie nijue, maana leo naona nuksi mie. Kama la mkeo niambie nijue. Ai tena jamani, oh jamani oh. Nauliza chupi la nani? Oh chupi la nani? Limeanikwa juu chooni. Limeanikwa juu chooni. Nauliza chupi la nani? Oh chupi la nani? Limeanikwa juu chooni. Limeanikwa juu chooni. Wanangu chupi la nani wewe? Limeanikwa juu chooni. Wanangu chupi la nani wewe? Limechanika kwa pembeni.
Wenga mwapendo terebu mai kusile mama haya wenga mwapendo terebu mai mwakurungwa ndara ndo binya tate wabuye kwako tupu makutajika mwapendo telebu haya basi katiye ya katiye ya katiye ya mama katiye ya katiye ya katiye ya haya basi katiye ya katiye ya katiye ya mama katiye ya katiye ya katiye ya dada.
Eti unene wa chupi kama la mama mwenye nyumba, na sio kama na kutusi michupi yako ya mtumba. Ndo ili hapa hili hapa lichukue basi, hili hapa lichukue tena, hili hapa lichukue basi, hili hapa beba beba, haya tena beba
sheba.
Chupi nyingi hapa. Chumvinyingi gang na magang yake. Awe meneja Chendu. Amsalimie MC Machete, mwambie hivi Chegama mnyama. Chegama mtoto mnyama. Makondo Kigoma twende. Aha.
Jamani. Aweki sofa, apigi bonjo, Big Boss Palaga, wozuri, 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 wozuri. Sheila, Father Bilad, Father Bilad. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Nimeipenda hiyo.
Muziki wa wakuru wa kurungwa. Acheni bange.